Naomba ujumbe huu uende. Waislamu, swalini kabla hamjafa, mtaoza. Na wallahi utayakumbuka maneno haya kaburini. Hasanul Basri rahimahullah, siku moja wapo makaburini, mmoja katika rafiki zake alikuwa amefariki. Wapo makaburini, watu wanashughulika kufukia mchanga. Akamgeukia mwenzake jirani aliyokuwa naye, akamuuliza, unadhani huyu bana angelirudi akifufuka sasa hivi atatamani nini? Yule bana akamwambia, huyu bana akirudi ataanza kuswali sasa hivi na mambo mema yote atayafanya. Akamwambia, kuna uwezekano kurudi? Akasema haiwezekani. Ndugu zangu, swalini, swalini. Yani ni aibu, inatia kichefuchefu cha najis Muislamu kuwa haswali. Napeleka ujumbe maofisini kote, ofisi za serikali zote, kuanzia nyumba 10 mpaka kwenda ngazi za juu. Waislamu wenzangu, swalini, acheni ujanja, acheni ubosi, acheni kuvaa suti na tai. Tai ni nini? Suti ni nini? Utakufilia mbali wewe. Waislamu wenzangu, Waislamu wenzangu, swala, swala. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana al-yaqin. Wataulizwa motoni watu, wataulizwa sababu gani imekuingizeni motoni? Hiyo ni Suratul Mudaththir. Wataulizwa kwa nini mmeingia motoni? Qalu, watajibu lam naku minal musallina, tumekufa bila kusali. Hapo hapo tumekufa bila kusali. Saqar ni moto special kwa mijitu na midada, mimama na mibaba ambayo imekufa bila kusali. La haula wala quwwata illa billah. Waislamu wenzangu, nyumba jirani hapa hawaswali, maduka jirani hapa hawaswali, wengine wapo kwenye showroom wanatia story tu, hawaswali. Allah, sala, sala, sala. Ujumbe huu unaupeleka. Haya ni maneno nafikisha kwa ajili ya Allah.